Gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Dakika 90 zimeweza kuamua mchezo baina ya klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Sfaxien, huku klabu ya Simba Sport Club wakitoka kidedea ama kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-1, goli za Simba Sport Club zikifungwa na Kibu D Dennis Mkandaji. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, goli la Kibu D Dennis limeweza kufungwa dakika za mwishoni kabisa, dakika 98 za mchezo, wakati mchezo huo uliweza kuongezwa dakika 7 na ilitakiwa mchezo umalizike ndani ya dakika 97 tu, lakini goli limefungwa dakika 98 ambapo ilipelekea Waarabu kuweza kuanzisha fujo kumwandama mwamuzi wa mchezo wa leo kutaka kumpiga. Kutokana na kile kinachodaiwa, aliweza kuongeza dakika mbele na kutaka kuwabeba wapinzani, lakini sheria za mpira wa miguu zinadai kwamba refari wa mchezo anatakiwa kusogeza muda mbele. Zile zilikuwa ni dakika ama za nyongeza. Kutokana na dakika za nyongeza ambazo zimeweza kuzalisha bao hilo la klabu ya Simba Sport Club ikifungwa na Kibu D Dennis mara baada ya kusababisha fujo, mara baada ya goli hilo kupatikana, wachezaji wa timu hiyo ya Sfaxien kuanzisha fujo. Klabu ya Simba Sport Club wameweza kutoingia na mashabiki katika uwanja wa Mkapa Stadium kutokana na fujo ambazo zimeweza kufanyika na klabu ya Simba Sport Club, mashabiki wao na wenyewe wakisapoti fujo hizo ama vurugu. Basi chama cha mpira wa miguu CAF kimeweza kuistopisha klabu ya Simba Sport Club kutotumia uwanja wake wakiwa na wachezaji katika mchezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mchezo huo umemalizika huku wengi wakichambua, lakini sheria za FIFA zikionyesha kwamba refari yupo sahihi kutokana bana na dakika za fidia za wachezaji wa Sfaxien ambazo walikuwa wakijiangusha dakika za mwishoni zinaweza kupelekea mwamuzi kuongeza baadhi ya muda mbeleni kusogeza na kusababisha kuzalishwa kwa goli hilo pekee la klabu ya Simba Sport Club. Na wewe kama mtazamaji ama mpenzi mfuatiliaji, una kipi cha kusema kutokana na kilichoweza kutokea leo hii? Niandikia maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you the next time.